Buya.
Naam, Sir Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, naona dunia imechangamka kweli sasa hivi.
Ajenda lazima zibadilike kwa sababu uongozi umeingia uongozi mpya, na ndio maana kuanzia hivi ninavyozungumza na kuenda au tangu tu tarehe 5 mwezi wa 11 2024 alivyochaguliwa rais wa Marekani mpya, maana tegemea ajenda kubadilika, tegemea tulikuwa tunazungumza sana kuhusu Joe Biden kapoteza kumbukumbu, Joe Biden kazeeka, Joe Biden kasababisha mambo magumu, maafa Mashariki ya Kati.
Eh.
Lakini sasa hivi sasa tutakuwa tunamzungumza Trump ambaye amekuja na sera mpya, na hii hatua itafanya pia viongozi wengine Afrika na Mashariki ya Kati au kusini mwa Amerika au huko Asia watabadilisha fikra zao na namna ya kuweza kuongoza mataifa yao, sababu kumbuka Marekani ndio nchi ambayo ina ushawishi mkubwa duniani, ndio taifa kubwa pia duniani.
Mhm.
Lakini kumbuka kwamba mbali na ukubwa ambao Marekani nao kiuchumi, ukubwa wa teknolojia na katika maeneo mengine kiintelijensia, bado wako watu wanaamini ya kwamba Marekani ni nchi ya hovyo, ni nchi ya hovyo ambayo ni nchi ambayo ni ya kishetani, ni nchi ambayo imeharibika, ni nchi ambayo haina ukubwa wowote, wale ni waongo. Wako watu wanaamini hivyo, na ndio maana unaona wazi kabisa kwamba alivyoingia tu Trump madarakani, Hamas wakaongea kwao kwamba tunakuonya Trump. Wao mtu kaingia tu, hata hajateua mtu yoyote yule, Trump ashapewa maonyo. Maana Hezbollah na Hamas washamuonya Trump kwamba awe makini sana, awe makini sana Trump, kuwa makini kwa sababu kumbuka, usije ukafanya ujinga ama uzembe aliofanya viongozi waliotangulia. Anamaanisha kwamba Harris Kamala na Joseph Biden kuna makosa mengi wameyafanya Mashariki ya Kati mpaka kufikia hatua imekuwa ni sehemu sasa ni ya machinjio. Yaani maana yake ni nini? Sababu Biden ameshindwa kumzuia Netanyahu, inaingia akilini kwamba mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wamemuonya Trump kwamba awe makini na awe mwangalifu na aangalie sasa, sababu asije akafanya makosa waliyofanya wenzake Mashariki ya Kati. Na Biden analaumiwa na Waarabu, analaumiwa na Waislamu, analaumiwa na wapenda amani kwamba hii migogoro imekuja, yeye ndo kaianzisha, yeye ndo kaifadhili.
Mhm.
Kwa sasa hivi tunazungumza ujio wa kiongozi mpya bwenyenye, huyu bilionea, kiongozi ambaye kaweka rekodi yake mpya hapo Marekani, kiongozi ambaye wengi wanamuogopa kwa misimamo yake, kwa kauli zake, lakini alizungumza yeye mwenyewe kwamba Trump wa mwaka 2016 na Trump wa sasa hivi ni viongozi wawili tofauti. Lakini mimi naona kwamba Trump huyu anaweza akasababisha kukawa na utulivu duniani, lakini pia wasipokuwa makini watu, Trump anaweza kusababisha vurugu na vita vikaendelea duniani. Yote hayo yanaweza yakatokea.
Mhm.
Lakini mwalimu, niseme tu wazi kabisa kwamba bado atabiliki kama ambavyo alivyozungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, alivyoulizwa kati ya Trump na Joseph Biden, hivi Putin ungependa ufanye kazi na nani? Sababu aliulizwa hilo swali kwamba wewe Biden, wewe Putin, kwa jinsi tunavyokuona wewe, kati ya Trump na Joseph Biden, nani unaweza kufanya naye kazi? Alisema mimi ningefanya kazi na Joseph Biden na sio Trump. Wakaulizwa kwa nini Vladimir Putin umchague Joseph Biden na sio Trump? Akajibu kwamba Trump atabiriki. Trump atabiriki, na ni kweli atabiriki. Atabiriki kabisa.
Mhm.
Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba amemteua bilionea namba moja duniani, namzungumzia Elon Musk, ndo bilionea namba moja duniani. Alishazungumza akasema kwamba anashangaa sana yeye kuona watu wanashindwa kutofautisha kati ya akili na elimu.
Mhm.
Anasema watu wengi wenye elimu ni wajinga, kauli ambayo alizungumza Elon Musk. Watu wengi ambao wana akili Mwakilembe huwa ni wajinga. Sasa huwa anashangaza sana watu kufananisha kati ya watu wenye akili na watu wenye elimu.
Mhm.
Watu wenye elimu huwa ni wajinga, watu wenye akili basi wanabaki kuwa na akili. Sasa tunazungumza mtu ambaye alimsupport sana Trump, mtafahamu kwamba alitumia karibia milioni 150 ili kuhakikisha kwamba Trump anaingia madarakani.
Mhm.
Jiulize Mwakilembe, unafanya kampeni alafu unasapotiwa, unaungwa mkono na bilionea namba moja duniani. Hivi Mungu akupe nini? Mungu akupe. Trump alipata bahati ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo na ile punde tu baada ya Trump kutangazwa Mwakilembe, moja ya maajabu makubwa ambayo watu kama hawajafahamu ni kwamba utajiri wa Elon Musk uliongezeka. Elon Musk, napenda kumuita mimi mzee wa papuna. Utajiri uliongezeka kwa karibia asilimia 12. Siku ile ile Trump ambaye alishinda uchaguzi mkuu nchini Marekani, utajiri wa Musk uliongezeka kwa bilioni 20. Lakini hivi ninavyozungumza Mwakilembe ni kwamba utajiri siku saba mpaka 9 tangu uchaguzi mkuu umalizike nchini Marekani, utajiri wa Elon Musk umeongezeka kwa bilioni 70 dola za Kimarekani, kitu ambacho sio cha kawaida, na hiyo kumfanya Musk awe ni bilionea namba moja duniani mwenye utajiri wa bilioni 300 8 duniani, na amekuwa na utajiri wake kwa ujumla umekuwa na thamani wa trilioni 1 mpaka trilioni 2 dola za Kimarekani.
Mm.
Mwakilembe, hizi pesa wenzetu wanafanyaje?
Mhm.
Mbona wanaingiza pesa kirahisi rahisi hivyo? Kwa nini? Au wako ambao watu ambao wanawapa watu wengine utajiri? Mimi siwezi kujua. Kwa hiyo mwalimu, sasa baada ya hapo ni teuzi.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo ni teuzi imefanyika, japo watu wengi wahamiaji wana wasiwasi, tutaishije? Oh, nini wanakuwa na wasiwasi, mashoga wana wasiwasi. Amesema yeye kama Trump, yeye anatambua jinsia mbili tu. Anatambua jinsia mbili tu, na ashazungumza, mimi kama Trump nitazungumza na bunge la Marekani kulishawishi kwamba jinsia katika hii dunia ni mbili.
Mm.
Jinsia ni mbili, mwanamke na mwanaume. Ushoga, usagaji, hizo yeye hazitambui. Ushoga, usagaji si hizo hatambui. Jinsia ni mbili. Ashazungumza kwamba atafanya hivyo, lakini wahamiaji wamekuwa na wasiwasi sana, lakini amewaambia msiwe na wasiwasi.
Mm.
Wale walioingia kiholela wataondoka kiholela hivyo hivyo kurudi nyumbani kwao. Wako karibia milioni 11.
Mm.
Lakini taarifa ni kwamba Marekani ina wahamiaji milioni 40. Utaweza kuwaondoa wahamiaji milioni 40 wote?
Mhm.
Inawezekana. Kwa wakati huo huo ile nchi ya Marekani watu hawazai, watu ni wavivu wa kuzaa nchini Marekani, hakuna nguvu kazi.
Mm.
Ndio maana mwezi na China yeye asilimia karibia 22. Watu wanafanya makazi viwandani, asilimia 22 ya vijana kwa viwandani, asilimia karibia 65 ya watu nchini China wanafanya kazi, asilimia 65 wanafanya kazi nchini China.
Mm.
Sasa Marekani watu kuzaa wazai, alafu wanaendekeza ushoga. Kwa hiyo amesema kwamba jinsia ni mbili, mwanamke na mwanaume. Ushoga pelekeni huko huko mlikotoa ushoga. Lakini kubwa kuliko ni teuzi.
Mm.
Ni teuzi ambazo tunaona wazi kabisa mkurugenzi mpya wa CIA ameteuliwa. Tumeona pia balozi mpya wa Marekani nchini Israeli ameteuliwa. Tumeona mshauri na meneja ya kampeni wa Trump, mwanamama Susie Wiles ndio mwanamke wa kwanza kushika nyadhifa kubwa katika ikulu ya Marekani katika kitengo kama kile. Amekuwa ni meneja mpya wa mambo yote na upangaji wote wa sera nchini humo, basi wako chini wa Susie Wiles, mwanamama huyu. Lakini mwalimu, mpaka sasa hakuna Mwafrika aliyeteuliwa. Kwa hiyo sio ukasema nini, hakuna Mwafrika aliyeteuliwa mpaka hivi ninavyozungumza. Tusubiri labda baadaye, tusubiri baadaye tuone itakuwaje. Hakuna Mwafrika hata mmoja ambaye amelamba shavu kwenye uongozi wa Trump, hakuna hata mmoja. Tuone labda itakuwaje baadaye.
Eh,
Mwalimu, kama hiyo haitoshi, niseme tu kwamba siku ya leo jana, ni leo, tuseme ni leo, Trump ameenda kuonana na rais mwenzake, na hapa kuna funzo kidogo ambalo Mwakilembe tuka tulifahamu na watu walizingatie.
aha. Mm.
Sasa viongozi wa Afrika hawa, Trump ameenda, alialikwa na Joseph Biden na kwamba ameenda Ikulu kuonana. Hiyo ndio demokrasia. Mengine yote ni mbwembwe tu, kelele. Trump wewe hauna akili, wewe ni mua. Wametukanana sana, wameaibishana sana, wamefanya vitu vya hovyo, lakini mwisho wa siku wamemaliza, kampeni zimeisha, uchaguzi umefanyika, wamealikana Ikulu, wameshikana mikono kwamba wale wote kwa asilimia kubwa ni Wamarekani. Hiyo ni demokrasia ambayo ni ya kipekee sana, ambayo ni ngumu kuona Afrika rais aliyeshinda urais akamwalika mpinzani wake aje mpaka Ikulu ashike. Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Mm.
Huko Afrika tunajua siasa Mwakilembe ni vurugu, huku siasa si vita, huku siasa ni mgogoro, huku watu siasa waelewani, ni matatizo matupu.
Yeah.
Lakini Marekani wao siasa wameziweka, wamezirahisisha. Ndio maana naambiwa ile ni taifa ndio kiranja wa demokrasia dunia. Lakini kura za wananchi Mwakilembe pia wananchi hawawezi kuamua nani awe rais wa Marekani. Pia hilo ni tatizo kubwa sana kwetu sisi. Ni kura za ndio mzee, mwenye kura nyingi ndo anachukua kiti cha urais, mwenye kura chache basi aende nyumbani akapumzike na wajukuu. Kwa hiyo wameonana magwiji hawa kati ya Trump na Joseph Biden ambaye anakwenda kumkabidhi nchi Trump tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mwalimu, Elon Musk amepewa nafasi mpya kwenye uongozi ndani ya ikulu ya Marekani.
Mm.
Nafasi hii ni Department of Efficiency.
Mhm.
The department inaitwa New Department of Efficiency. Si unanielewa kwamba hiki kitengo ambacho amepewa Elon Musk hakijawahi kuwepo na wala hakipo hiki kitengo katika kwa Marekani, hakipo.
Mm. Ndio.
Amekianzisha Trump mwenyewe, the Department of Efficiency. Maana hiki ni kitengo ama kama kawizara fulani ndani ya ikulu ambako kanasimamia swala zima la ufanisi katika utendaji kazi.
Mm.
Maana wizara, yani wizara zote nchini Marekani zote zitakuwa zinafuatiliwa na zinakaguliwa na kushauriwa ama kusimamiwa na Elon Musk. Hayuko peke yake, amechaguliwa na mwamba mmoja anaitwa Vivek. Wako wawili Vivek. Kwa hiyo Ndio nafasi ambayo amepewa nani Elon Musk ya ufanisi, ili kuangalia wapi kuna uongo, wapi kuna upigaji, wapi hapafai, wapi panafaa, pesa hivi hizi ziende huko au zisiende, sehemu gani ina maana zaidi. Maana Mwakilembe amekuta wakati mwingine hata vitengo ambao havina maana, pesa zinamwagwa tu, zinamwagwa tu.
Eh.
Unakuta mpaka inafika hatua Ghana ilipewa karibia dola milioni 100 kwa ajili ya kufadhili ushoga.
Eh.
Inaingia akilini kweli?
Haingii.
Ghana imepewa milioni 100 kufadhili ushoga, sina demokrasia, nenda si iko wapi? Yaani kuna pesa zingine Marekani zinatoka toka tu ovyo ovyo. Elon Musk alisema kwamba karibia trilioni 2 za Marekani tangu Donald Trump aingie madarakani zimepotea potea tu. Kwa hiyo kitengo kipya cha ufanisi, the Department of Efficiency, msimamizi wake mkubwa ni Elon Musk, mzee wa papuna, bilionea namba moja duniani, amepewa kitengo hicho, na kitu ambacho wengi wameshangaa, na pengine unaambia wanaita kwamba labda huenda rais ajaye wa Marekani huenda akawa ni Elon Musk. Unaambia unakuwa na wasiwasi, lakini wafanyabiashara mara nyingi hawapendagi siasa. Sasa nadhani ni kipindi ambacho Elon Musk atamsaidia Trump zaidi ya hapo.
Mm.
Zaidi ya hapo. Hiyo ni changa la macho tu amewekwa hapo, lakini ni kwamba fahamu ya kwamba system nzima Marekani itakuwa chini ya Trump na Elon Musk. Elon Musk ni mjanja sana. Amepewa kitengo cha efficiency, lakini kuna mengi makubwa zaidi ambayo tuyafahamu, ambayo tutakuja kuyafahamu huko mbeleni.
Mm.
Hiki kitengo kina maana gani haswa? Yaani tutakuja kujua zaidi hiki kitengo kina maana gani haswa. Kwa hiyo huyo ndo Elon Musk na ndio hicho kitengo ambacho amepewa mpaka hivi ninavyozungumza. Mengine mwalimu, ni kwamba tunia hofu ambayo imeendelea kutanda duniani kote. Viongozi wa Afrika wanatakiwa wawe makini sana kipindi hiki ambacho Trump ameingia madarakani, kwa sababu Trump aliwaambia nyie wa Afrika mna matatizo ya akili, na sio mna matatizo ya akili, lakini pia nyie ni wavivu, na pia sio kama nyie ni wavivu, pia nyie wa Afrika mnapenda sana mapenzi, mnapenda sana ngono, ndio tatizo lenu kubwa, lakini pia nyie ni wala rushwa wakubwa, wezi. Kauli ambayo alizungumza Trump, japo wengi wasema hapana, hakusema yeye, huo ni uongo, ni kauli ambayo alizungumza. Kuna kipindi akasema kama mataifa ya Caribbean na Afrika yananuka kama choo. Unakumbuka mwalimu?
Mm, nakumbuka.
Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo amekuwa akizisema ili viongozi wa Afrika waamke. Alishawaambia kama Afrika mna mito, mna ardhi, mna watu, mna kila kitu, mnakuwaje maskini, mnakuwaje omba omba. Sasa bado mpaka sasa hivi Trump kwenye kampeni zake hakuitaja Afrika, hakuizungumzia Afrika, na mpaka sasa hivi hakuna Mwafrika hata mmoja ambaye ameteuliwa. Ila naamini ya kwamba siku za usoni basi huenda Trump akamteua Mwafrika mmoja au wawili. Trump hana iana, mzalendo yule wa MAGA anakwambia Make America Great Again, anakwambia Marekani haiheshimiki. Na kweli haiheshimiki Mwakilembe, Marekani haiheshimiki, inadharaulika, ipo ipo tu. Kwa Trump tutegemea mabadiliko makubwa, na mpaka sasa mabadiliko makubwa sio tu kwenye uchumi, pia kwenye mambo ya kisiasa, kwenye sera za Marekani, mambo mengine kadha wa kadha.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, huyo ndo Elon Musk ameteuliwa kitengo hicho, na tunategemea kwamba atamsaidia Trump katika mambo mengi sana, katika teknolojia na vitu vingine, lakini pia kikubwa zaidi namna gani ya kuweza kumbana Mchina.
Mm.
Kumbuka Mchina ndo anayemsumbua Marekani. Mchina ndo anayemsumbua Marekani kwa asilimia kubwa. China wao hawako mbele ya muda, China wao wako nje ya muda. Yaani China wako nje ya muda, yani wamefanya mpaka wamepitiliza, na uchumi wa Marekani upo hatiani. Lakini fahamu pia kwamba taifa ambayo inaongoza kwa kukopa pesa nchini China ni Marekani. Ndio taifa Marekani amekopa hela nyingi sana nchini China kuliko sehemu nyingine yoyote ile.
Mm.
Lakini Trump na Elon Musk huenda wakapanga mambo vizuri, wakarekebisha makosa katika taifa lao, sera za nje na sera za ndani.
Mm.
Lakini kifupi zaidi tunachotaka sisi kikubwa ni kwamba vita vipungue duniani. Tumechoka Mwakilembe, Mashariki ya Kati, watoto wamekufa wengi sana, wakina mama, watu wanahamahama. Na sijui kama itawezekana, kwa sababu kumbuka.